Hadi leo hawajaunga, wanacheza wabovu, tumepiga tano ndo tumeenda kuwafumua zaidi.
Nini tena?
Wanatamani Yanga icheze waje kuangalia mpira mzuri.
Hamna issue.
Wanatamani Yanga cheze waje waangalie mpira mzuri. Timu yao inabutua butua.
Leo ilikuwa mazoezi tu.
Leo ilikuwa nini?
Mazoezi tulikuwa tunacheza mazoezi.
Mechi kamili lini?
Eh?
Mechi lini?
Jumatano.
Na nani?
Na Medeama. Leo
Kwa hiyo kwa mazoezi. Hizi
tu ya leo. Mazoezi ya leo tu. Ilikuwa sio.
Lakini Mtibwa nao ameubonda bwana.
Mtibwa wapi hawa vijana wetu hawa?
Upiga.
Vijana
Kwani kumfunga ndo asiubonde?
Kama mnacheza mazoezi ushinde kuna nini kweli?
Ucheze na Man City afu ubonde mpira wewe utakuwa na akili timamu kweli?
Mbona amecheza lakini
Man City afu
Nani? Man City.
Yaani tumecheza na wanacheza na Man City. Sisi tulikuwa tunafanya
Kwa hiyo wao walikuwa timu gani kama nyewe Man City?
Wananyosha misuli kwa ajili ya Medeama.
Jana walikuwa wananyosha misuli.
Perform.
Wewe umemkubali pia Ngushi?
Leo kacheza vizuri. Hadi Skudu. Yaani mwanangu leo
Umemkubali sana Skudu.
Yaani leo nimefurahi kumuona Skudu jamani, amecheza mpira ametulia leo. Yaani kaonyesha boli mpaka nimefurahi.
Goli lipi laloonyesha bwana Skudu?
Hujaona ile mpira anarudisha nyuma Fernandes
Zako nilikuwa nimelala.
Leo kaua. Kiufupi kaua. Yaani leo kama alikuwa na mpango wa kumkata tunaomba injinia asimkate jamani Skudu Makudubela.
Kwani kuna watu wanasema anakatwa?
Ndio alikuwa anaongeongea sijui akate sijui akate. Hatutaki tena akatwe jamani, wamuache.
Kiachwe.
Yaani anatupa raha.
Wasimguse.
Yaani ananipa raha mimi mpaka basi.
Hujamuona sheha akatua pale akaa anapita uwanjani anawapungia mikono.
Shehe nimemuona kuna wengine watatoka lakini sio Skudu Makudubela. Yule si hapa hapa. Hata hapa hapa ndo watoke wengine. Ila huyo Kigeni?
Vipi?
Ah, wengine.
Sasa wa hapa kwa kina nani watoke sasa jamani?
Ambao kama ama yule naye Ngushi yule, anaweza akampisha tu yule kijana. Maana na maana anakaa sana benchi. Hata mpira yenyewe anaonyesha sio kivile kama wengine wanaonyesha. Lakini Skudu leo kama alikuwa anapanga kumkata, aisee ailishe.
Kwamba aachwe. Asiguswe.
Asiguswe, anaguswaje kwa mfano jamani? Yaani yule kanikosha.
Leo una raha. Yanga yako inakupa raha sana.
Umeona? Yaani mimi Yanga
Yaani mimi nililala.
Ulilala.
Nililala. Yaani kuja kusimuliwa nasikia oh tayari. Sasa jioni nasikia tena nao wametikisa eti nyavu.
Yaani kiufupi umekosa uondo kiufupi leo.
Kosa eh?
Kibabage yenyewe mwenyewe nikasema hivi Lomalisa ni nani? Nikaangalia blichi kumbe hana, kumbe ni Kibabage. Nimeshangaa. Hana jamani, yaani Yanga inatupa raha kiufupi.
Sasa hivi yani wewe raha unazipata kwa
Umetuumiza yani Diarra, yani anacheza goli wazi.
Nani huyo?
Diarra. Yaani kama kanikera kiufupi nilikuwa nataka tu yani alioke na clean sheet, alafu tumecheza 6-5-5 ametuangusha tumeishia 4. Ila sio mbaya mazoezi. Jumatano tutane kwa Mkapa.
Kwa Mkapa na Medeama hii.
Mapema tu.
Naona umeenda kuwanyosha au?
Mapema na wanakufa mapema, huwezi amini. Mapema wanakufa, tunakalisha.
Unaonekana umefurahi sana. Unaitwa nani shoga yangu?
Mimi naitwa Maria.
Maria. Unaishi wapi?
Naishi Kijichi.
Sasa hivi mdogo mdogo mpaka Kijichi.
Mdogo mdogo hadi Kijichi.
Kwa hiyo wewe unaondoka leo na nani, Skudu au kuna mwingine?
Makudubela. Yaani kama mchezaji wangu bora wa mechi, Skudu ningempa.
Kwa nini lakini?
Kaperform bwana. Yaani alikuwa afanya mambo yake lakini anapiga pasi. Mpira akapiga mwingi kwa ufupi leo. Yaani kaua. Yaani siku zote anacheza kachezaga nini tunashangilia lakini anaua afu anapiga mpira mwingi.
Kwa hiyo kapiga mpira mwingi na kaua.
Yaani kanikosha kiufupi.
Sawa bwana, wewe endelea kuenjoy.
Haya.
Amekoshwa na Skudu. Wewe umekoshwa na nani?
Mimi nimekoshwa na Skudu Makudubela.
Nini Makudubela?
Makudubela yule nimemuelewa kupita maelezo. Kwanza rotation ya kocha mimi nimeipenda. Ujue mchezaji huwezi kumuona kama hujamuingiza. Ila ukimuingiza mchezaji ndio unamuona. Ukimweka benchi huwezi kumuona. Kwa hiyo mchezaji wa Makudubela jinsi alivyocheza na kuwapeleka mchaka mchaka wale mabeki wa Mtibwa Sugar, mimi nimefurahi sana. Moja. Jambo la pili, hawa uongozi wa Young Africans na watu wa N-Card wanapokaa meeting zao, kwa sababu kwa mfano sisi tumekuja na watoto zetu leo, ila tumezuiliwa kuingia na watoto. Sasa huwezi kuja na mtoto alafu unakuja mlangoni unazuiliwa kuingia.
Lazima tuwafikie. Tunatangaza kiama kwa watoto wa Modi. Wao wanacheza Jumanne. Sasa sikilizeni, tunakuja kucheza na Wydad.
Mchezo ulivyokuwa mimi binafsi nimeupenda. Wale Mtibwa wamekula chuma 4 zinawatosha. Yaani chuma 4 zinawatosha zinastahili. Na ilikuwa 9. Yaani ni mpira Ah, zilikuwa 9.
kwa 9 kumbe? Kuna nyingi sana.
Na mpira waliocheza. Zilikuwa goli nyingi sana kama 9.
Kama angefanya sabu mapema.
Ah, ilikuwa chuma nyingi za kutosha.
Yaani kama Gamondi angefanya sabu mapema. Yaani hao alikuwa anakufa si chini ya goli 7 mpaka 9 kama anavyoongea brother hajakosea. Na sisi tunasema hivi. Yaani sasa hivi yani vilabu vya ligi kuu NBC hapa wajiandae tu.
Sababu ile pre tofauti na hii ya juu acrobatic yenyewe. Ile pre acrobatic inakuwa ya hapa.
Yani
Ukigeuka ukipiga mguu na kwa mpira unakuwa umejaa kwenye mguu. Alafu kikubwa.
Waamuzi wetu hapa Tanzania, lengo kubwa Yanga wasipate matokeo kwenye kila mechi. Sisi hatunaga huruma. Kama unakuja kwenye 9 tunakupiga hizo 9.
Tuna maombi.
Yaani tuna
Sasa hazijawezekana.
Tano hizi tano zinakuwa tu za kwanza. Ila malengo huwa yanakuwa 9. Kwa hizo wamezipunguza punguza mpaka kufikia 4. Na hii moja
Yaani kiufupi tupunguze uongo na kuongeza kidogo, tunasema kwamba yani na wao wamecheza vizuri.
Hawajacheza vizuri ila mwamuzi amesaidia wao kucheza.
Wote unaoona leo wamecheza, walete mechi na Madunduka, waone Madunduka anapokula chuma.
Na kosi ulikokuwa umeona leo. Medeama unampiga ngapi naye?
Huyo ngoja jiandae, tunampiga 5 naye.
Medeama.
Kule salirukaruka kwake alichomoa chomoa tukambela akatoa sare. Tunamtafuta sasa hivi. Sasa hivi ndio tunamtaka sasa.
Kwa naye mnampiga 5.
Ah, unauliza majibu.
Mnajiamini sana wananchi.
Tunajiamini sababu timu yetu tumeona mwenyewe anavyocheza pale. Sasa wewe una timu kama Kama Man City.
Mchezaje kwani jamani? Man City?
Kama Man City. Simba wenyewe wanapenda Yanga icheze, waangalie mpira mzuri, timu yao inabutua butua.
Kwamba Simba anapenda?
Wanapenda Yanga acheze, yani ikipita wiki bila kucheza Yanga. Ah, wafurahi. Tunaona wamekuja wote wanakuwa wanaumwa.
Kwa wengi.
Mjomba. Yaani sisi tuna De Bruyne, yule Zuazua, yule Sozuazua, yule De Bruyne Kelvin.
Acha bwana.
Ah.
Na kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Eh? Uchezaji, yani hakuna timu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu kama hii ambayo inacheza kama hivi.
Kitu gani cha ziada anacho hicho? Tamani ukijua hicho cha ziada ambacho anacho.
Yani kila kitu alichonacho De Bruyne, yeye ndo alikuwa nacho yeye. Hakuna yani
Kama kipi sasa mwingine amjui?
Pasi, unaona pasi zake anazopiga pasi za mwisho. Nitajie mchezaji mmoja tu Tanzania anapiga pasi kama zile. Nitajie. Oya, mwambie nitajie mchezaji mmoja anapiga pasi kama zile. Nani?
Hakuna bongo hapa. Walikuwepo wanasema Chama cha Mapinduzi, sio anaitwa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kaingia mitini ule Chama cha Mapinduzi Ah, si huyo kwani?
wanamwita. Nani tena? Sala Mwaboli.